Chama cha Walimu Tanzania CWT, wajibu na haki.
Emmanuel Peter Manzilili, mwenyekiti wa chama cha walimu mkoa wa Tabora CWT. Ninayo furaha kubwa kualika walimu wote wa mkoa wa Tabora siku ya tarehe 14 mwezi wa pili mwaka 2025 kuja kutatuliwa changamoto zenu zote za kiutumishi. Tutakuwa na Wizara ya TAMISEMI, Wizara ya Ofisi ya Rais TAMISEMI, Ofisi ya TSC makao makuu na ofisi zote zinazohudumia mwalimu kitaifa zitakuwa mkoani Tabora. Hivyo nitumie rai hii kuwakumbusha walimu wote wenye matatizo na changamoto mbalimbali ambazo zinawakabili katika masuala yao ya kiutumishi, ikiwemo madaraja, areas, mishahara na mambo mengine ambayo yanamkumba mwalimu katika tasnia yake ya ualimu. Hivyo nitumie wito hii walimu wote katika mkoa wa Tabora na ambao hawakupata fursa katika mikoa mingine waweze kufika tarehe 14 katika ukumbi wa Mwanakiyungi uliopo katika mkoa wa Tabora, ofisi za mkuu wa mkoa, ili mwalimu aje kuhudumiwa. Hili ni zoezi muhimu sana na ni fursa kubwa sana kwa walimu wetu walio mkoa wa Tabora. Hivyo basi, yatupaswa kila mmoja asikia tangazo hili aweze kumwambia na mwenzake ili aweze kuja kuhudumiwa. Ofisi zilizoko makao makuu Dodoma sasa zitahamia mkoani Tabora tarehe 14 ili kuja kupata huduma na kutatua changamoto mbalimbali za walimu zinazowakabili katika mkoa wetu. Na sisi kama chama cha walimu mkoa wa Tabora tunatoa rai kwa walimu wote wenye changamoto, wenye matatizo na njia mbalimbali ambazo zinawakwaza katika masuala yao ya utumishi, waje wapate huduma hiyo muhimu ambayo itapatikana tarehe 14 mwezi wa pili 2025. Kwa lugha nyingine fupi, ofisi zote za makao makuu zinazomhudumia mwalimu kitaifa zitakuwa mkoani Tabora kwa ajili ya kutatua changamoto zinazokabili walimu. Hivyo sio nafasi ya kukosa. Tuhakikishe tunapata taarifa sahihi. Kama una changamoto ubebe taarifa zako, viambata vyako, maana wadau watakaokuwepo pale, ofisi zote za TSC katika mkoa wetu zitakuwepo, ofisi zinazojali kumhudumia mwalimu zitakuwepo.